Fito. Bado wewe ni wa Man U.
Manake mimi napenda hii timu sana. Wanielewa?
Haya. Unachekesha bwana, unachekesha.
Ogoto. Sasa mwenzangu, najua miaka inayo inakimbia.
Fito. Najua inakimbia, najua inakimbia.
Na mimi hapa nilipo wakati wowote naweza jipata nimeshavuka dunia.
Hiyo nayo ni ukweli, hiyo nayo ni ukweli.
Sasa kaka, hata ilikuwa jana ni waya asubuhi nikuje kwako nyumbani.
Oh.
Ila sasa unafahamu tu risasi niliyopigwa bado inaniweka katika hali ya sintofahamu.
Na nilikukataza, nikakwambia usiende hiyo, ukakataa, ukasema mi ni mjinga, mara mi nikaje. Si nilikwambia?
Urafiki wetu hii hawezi kuwa urafiki yetu.
Sawa basi, sawa, tuendelee na yenye imenileta.
Si vinyala po haiwezi kuwa urafiki yetu.
Ya, haiwezi, haiwezi, haiwezi.
Sasa kaka, haujaniuliza kilichokuwa kinanileta kwako nyumbani.
Sawa, kweli tuanzie hapo, ulikuwa unasema nini?
Sasa mtoto wangu kwa saizi amekuwa kuwa.
Oh, nakumbuka.
Na pia wewe nafahamu ulikuwa umeniambia kama tuko nini,
Tuko live.
kama tuko live. Ulikuwa umenielezea hiyo ki.
Kitu.
Sasa kwa saa hizi unaelewa tu mtu kama mimi hivi. Muda wote naweza kuwepo, naweza kosa kuwepo, si ndio?
Unaweza kosa, uko vibaya, uko vibaya. Sasa umezeeka sana. Lakini
Unajua wewe bado uko strong, unaweza
ulikuwa na sio ulinitangulia kuingia mbele yangu.
Niliingia mbele. Sasa nilikuwa natamani hivi. Hata urafiki wetu ukizikwa. Sasa unajua mtu aliniunganisha na wewe alikuwa babu ya kuzaa shosho ya Vile aliingia NYS.
Jembe. Ya shosho yangu. Yes.
Akapiga simu akasema kuna huku kijana.
Yeah.
Mjakazi wangu pia anataka nimuingize NYS.
NYS.
Tukapiga mahesabu na nikaona kijana umeletwa, ni mimi nilikuwa na mwaka wa 6. Sasa nikafikiria, tukakuwa na wewe urafiki, nikakwambia familia yetu vile imekuwa. Tumezeekea pamoja, tumepigana vita pamoja.
Vita mingi sana tumepiga.
Isipokuwa vile walikuja wakasema twende DRC, Democracy of Congo.
Yes.
Ulikuwa umetoka kidogo.
Kidogo.
Na mimi nikaenda huko nikalipuliwa.
Ulipigwa matako kweli, hiyo nayo nilisikia. Ulipigwa, ulipigwa.
Nilipigwa, lakini imenifanya hadi saa hii niko kwa nini, willing chair.
Pole, pole, pole. Oh.
Sasa nimetaka aje? Mimi saa hivi ndio unaniona niko kwa willing chair, willing chair. Sitaki.
Hautaki nini?
Kumbuka hata naweza acha kulia.
Usilie, usilie, pole pole.
Sitaki pia urafiki yetu iko kwa willing chair.
Uko kwa willing chair. Nimekusikia, nimekuelewa.
Sasa ile siku yenye mimi
Ongea, ongea, ongea.
Sawa, inauma lakini.
Inauma, pole pole. Jikaze.
Kitu yenye mimi sipendangi ni kuona mimi urafiki yangu na yako inakuja kukua mwisho.
Ndio.
Nataka wakijua family ya Fito iko related with the family of Ogo.
Ogoto.
Sasa nimetaka you are your daughter.
Yes.
And me my son.
Yes.
To be related together.
And
And then to continue
our relationship, Yes.
our relationship, our friendship.
Yes.
Sijui kama unajaribu kunishikanisha kunileta karibu karibu.
Yaani acha mzee nikuelewe vizuri. Najua sijakuelewa vizuri hapo. Ulikuwa unamaanisha wakuwe pia marafiki vile mimi na wewe.
Exactly.
Yes.
Pia hao wakuwe na sio. What I mean is that your son is daughter.
Yes.
My son is son.
Is son.
My son is son.
Yes.
To be together. Husband and wife. Sijui kama najua wewe ni rafiki yangu, hauwezi kuwa na kizunguzungu mkuti.
Yes. Yes. Nakuelewa, nakuelewa.
Msichana wako na mvulana wangu wakuwe tu pamoja na then waunde familia.
Pamoja. Hapa nimekuelewa, nimekuelewa.
Yaani kitu yenye inaniuma yenye inaweza fanya nitoe machozi, my tears zimwagike.
Yes. Yes.
Wana urafiki yetu vile tulikuwa tu. Ana unajua kwa kambi walikuwa wanajua sisi ni mabrothers.
Walikuwa wanajua hivyo.
But they don't know what connected us together, you know?
Together. Yes. Babu. Nimeona pia umejenga hapa kanyumba. Naona pia umejenga.
Nyumba siwezi kukudanganya nani. Nyumba sio yangu. Nyumba ni ya huyo kijana.
Oh.
Yeah, huyo the same same son I am telling to you.
To me.
Sasa huyo kijana ndo mwenye hiyo
nyumba. Ndio mimi nilikuwa pia mimi nakwambia mzee wangu.
Siwezi nikaamua vile umesema hivyo, pia mimi inaniuma sana, inaniuma kusema tu rafiki yetu inaisha. Na vile umesema hiyo kitu pia mimi imenikujia akili. Na nimesema mimi siwezi nikakuamulia wewe, nikasema ati nimekubali. Lazima niende niulize my daughter.
Unauliza kwanza.
Namuuliza kwanza nimwambie, nimwelezee. Akikubali nitarudi sasa tuelewane.
Sawa. Uliza, lakini jua mimi my son. Kijana wa?
Kijana wako.
Niko na kila kitu yenye naweza mfanya, though I have some pains.
Yes.
Lakini naweza fanya anything. Unanielewa?
Yes, I am understanding.
Akijaribu kufanya hivi si unajua vijana wa siku hizi.
Sasa hii ni
Lakini akijaribu kulegeza legeza mguu naweza shika mguu nivunje ni
usimvunje. Ah, mzee nimekuelewa. Mimi nimekuelewa, acha mimi.
Sasa wewe safe journey.
Yes.
Yes, have safe journey. Fika salama, wewe wasalimie. Sawa?
Okay. Mimi nikuingize kwa nyumba hapa.
Ah, nenda tu.
Sawa.
Uko na mambo mengi inanisumbua.
Okay. So mimi nilibaki na hii.
Na pesa nini?
Oh.
Just go. Pesa yako ya nini?
Mzee. Si utulie huko nikupikie, shida yako ni gani?
Eh?
Wewe si nimekuambia ukae huko utulie nikupikie uji, shida yako ni gani?
Umefika kuniongere.
Sawa, pole. Wewe pia una sasa ulikuwa unasema aje?
Yaani umefika kuniongeresha vile nini unataka?
Ndio nakuuliza unasema aje, nikusaidie aje? Ah, hapana nikusaidie ni? Unasema aje?
Yaani kwanza nimeshangaza sana unaniongeresha vile unatamani.
Wewe pia nimekuacha huko utakuwa unakuja hapa sijui unasikia baridi. Ah, sawa.
Idiot. Idiot. Unaongeresha nani hivyo?
Pole, sasa ni fanya aje? Kama hutaki uji tena ni utafute chai.
It's okay. Niko na story na wewe. Kama kuja kidogo ukae hapa na nataka kukunini.
Story gani? So niko na kusikia wewe, niambie hiyo story yako.
I told you I have some conversation with you. Come first. Niko na kuja kidogo mjukuu.
Hapa utoboi.
Ha?
Nakujua, siwezi kusongea saa hii. Niambie tu tutamalizana na hapa.
Sasa kuja kidogo mjukuu.
Ah, sikuji.
Unawasha moto. Sasa niko na najua mtoto wangu watu paka wakosani, si ndio?
Ah, tumezoeana, tunakosana tena tunakuwa pamoja tu. Hiyo ndio familia.
Exactly.
Yes.
Sasa si mnaona umekuwa. Umekuwa hadi ukisimama na mimi sometimes unaweza onekana mrefu.
Oh, nimekuwa by the way.
Najua watoto wa siku hizi mnakula saladi, mnakunywa Coca-Cola.
Acha kujizungusha. Najua uko na jambo, hebu sema tu nakusikia.
Sasa nimetaka aje? Na nini zinafanya huko? Sasa nimetaka naona umeendaenda umekuwa mkubwa, nataka ukuwe na mwenzako.
Oh. Sasa kama ni hivyo si ungesema tu direct mzee, pia sijui ni miaka zinaenda. But pia mimi nimekuwa na hiyo jambo. Na nilikuwa nataka leo nikufanyie kama surprise kwa sababu kuna demu nimeshaongea na yeye na nataka kuja kuwe mke wangu.
Shit.
Eh?
Eh? Demu umeongea na
Yaani hujafurahia hiyo surprise nimekupea?
Idiot. Wewe utoke tu huko na mtu yako ulete na yeye hapa.
Kwani mzee umetaka aje?
Mimi mwenyewe lazima nikuchagulie msichana niseme my son, huyu ndo mtoto wa kukupatia.
Mzee, hizo zilikuwa mambo za zamani huko mnatafutiana mabibi, sijui mnafanyana nini. Sasa tuko digital. Unasikia?
Kijana yangu siku
Wewe unanitafutiaje mwanamke ukuje uniwekee kwa nyumba?
usifanye nikasirike.
Ah, kasirika, kuharibiana moods tu.
Umesahau kama nilikuwa
Ah, nazeeka vibaya bwana. Sasa babe, hapa ndio nyumbani. Naishi na mzee wangu hapa. Mzee, huyu ndio mgeni wangu.
Endeni kwa nyumba huko, sitaki mastress zangu. Wewe umejua nini kimekuja kunisimamisha nje?
Mzee. Nini mbaya? Mtu
Nimesema yeye ingia ndani, kumbavu mjinga kabisa.
Mzee, ni nini sasa unajifanya hivi?
Kwanza niulize huyu ni nani? Amebeba mtoto. Surely. Unakuja tena mzee
Vitu gani hizi unaongea? Sasa vitu zio unafaa unanyamaza unaniita kando mtu baada ya hapa.
Nakuja. Unajifanya aje?
You just know my pressure. Ukifanya hivi si pressure itaongezeka. Na unajua niko na pressure, niko na ulcer, niko na diabetes, niko na hepatitis.
Haya. Karibu ndani. Ingia ndani.
Nani?
Eh?
Kuja kuja huku.
Mzee, nini? Ingia karibu. Nini mbaya?
Na surely umemweka ndani.
Hmm?
Yaani surely who is that?
Shida ni gani?
Nani huyo?
Si huyu ndio nimekuambia naenda kuleta mtu, amekuja na kila kitu.
Kuleta mtoto nani? Na mtoto ni wa nani?
Mzee, vitu zingine si ni za kuongea baadaye. Mzee, nini mbaya?
Hmm? Nimeuliza ati umeleta na mtoto ni wa nani?
Vitu zingine tutaongea baadaye. Mzee, sasa unazidi.
Sasa umeamua huyo ndio mwenye unaoa ama umekuja kukaa tu anaenda kesho?
Nimeshamuoa. Sasa mzee, uko hivi, mimi nataka nitafute nirudi ni kuwaka akikusaidia kazi venye wewe unaweza hata unaweza jisaidia.
It's okay, it's okay. Enda, go inside. Enda ndani. Utajua vile nitaka. I know how I will deal with you.
Nini analia?
Sijui hadi nini mbaya na wewe.
Nyamaza. Hmm?
Nyamaza baby, sawa.
Kijana, wewe.
Ama hajakula.
Nani? Kuja chika pande hii peleke huko.
Ni kama ama anataka maziwa.
Nimempea.
Wewe kijana. Kijana, shika pande hii.
Mzee, sasa hata umesahau jina yangu.
Kuja ushike huku upeleke ndani. Msichana ingiza ndani hiyo nini mtoto.
Wewe kaa hapa. Mzee, shida yako ni gani?
Shika huku nyuma unipeleke pande hii.
Mzee, sasa wewe unajisukuma mwenyewe.
Nimesema unishike just faithfully.
Haya, sawa. Unataka ukalie wapi?
Nimesema tu just faithfully.
Ukalie wapi? Nikuweke wapi?
Sasa nipeleke ile pande.
Hiyo sasa ni kuni.
Sasa huyu bibi ni wa kipande gani, kidani gani? Nauliza bibi ni kidani gani?
Unajua ni miaka.
Nauliza bibi ni kidani gani na unaniambia ni miaka. Nauliza bibi anatoka wapi? Msichana wewe kwenye ni wapi? Nauliza ni kidani gani huyo msichana?
Ya mtoto sasa anafaa ameshakunywa maziwa. Anapenda chakula gani?
Wewe nani kijana kuja upande hii. Umeniweka hapa hizi vitu zimeweka.
Mzee, shida ni gani?
Umeniweka hapa wewe ingiza huko mtoto huyu analia.
Sasa anaku overoti.
Nimesema akilia pressure inainuka. Sorry hapo nange ndo kusikinoka hapa kinyalo chanu.
Sasa unataka aje?
Nani ingiza mtoto ndani?
Achana na mtoto, unataka aje?
Nimesema mtoto akilia sukari na nipeleke side ile. Hizi nini zikiniuma saa hii nitaanza. Nimesema peleka mtoto ndani. Niweka hapa. Sasa umenyeka karibu na nini nacho. Kijana,
Mzee, nini mbaya? Si wewe ndio umesema nikuweka hapa?
nipeleke ile side. Karibu na choo ni sasa nikitoka hapa na wewe kwa choo. What will be next?
Sawa.
Ama unataka kanga niumie kwanza ndio ujue. Na nikuja kuja ushike hizi nini?
Mzee.
Unaona tu miaka yangu nishaumia.
Mzee weholangotie.
Ndio
Musa overoti. So, vitu zingine unanifanya aje?
miaka yangu kilo handi bado unataka tu niumie.
Na haya nakutoa. Nikuweke wapi? Kwa nyumba?
Nyeka hapo. Ambia huyo bibi nataka maji ya kukunywa. Warabe khasibia vya koda birenge byomo.
Acha nikuletee mwenye.
Kwenda huko mwana fana ngasini. Mbora mwambie aniletee maji. Nga huyo mtoto upeleke ndani.
Usijali lakini.
Nimesema ambia bibi alete maji.
Babe, mimi kama huyo babako mimi kama anitaki.
Itabidi tu muelewe. Unajua hii msimu wa mvua sometimes kichwa huwa inakataa.
Mimi nataka tu kuenda. Mimi akisiwezi. Ai kweli.
Lakini alafu kuna mama tumemtafutia huku akuja akamuombe. Huko akimuombea huwa anakaa at least 2 years ndio tena kichwa ikatae. So, naomba tu muelewe.
Mimi kama tu anitaki. Mimi nataka tu kuenda.
Ni usiende na mimi mzee pia sijui shida yake ni gani.
Mimi nataka tu niende. Mimi nataka niende. Mimi hapa sidhani kama tutaishi vizuri. Kama tutaishi hivi, haya hapana.
Tutaishi vizuri ama hata nitatafuta hata nimnunulie udongo, pesa niko nayo ya chama aende aishi huko. Maana hata hapa anaishi tu kwangu.
Ni kweli, mimi sijapenda. Mara oh, leo sijui anitaki, kesho sijui nini, sijui mtoe hapa mweke hapa.
Najua lakini nivumilie tu.
Mimi nimechoka na hii drama yote. Hizo madrama mimi akisiwezi.
Nivumilie tu. Acha mimi namuombea msamaha kwa niaba yake. Kichwa yake sasa sometimes huwa inaruka. Najua alipigwa risasi ya tako, sasa hakuangi sawa. Ni kama ilimuaffect. Lakini kuna mama huwa anamuombea kansa za roho, atakuwa tu sawa.
Ni sawa, mimi acha tu bado nimpe time, labda atachange.
Ata change tu. Sasa akikuongelesha usisikie. Mimi najua, unajua venye huwa na deal na yeye yote.
Baba, ni kwa nini unanitreat hivi? Kwani unitaki? Mbona saa zingine sijui oh.
Acha kuongea mingi mingi.
Mi sipendi venye unanitreat lakini.
You just apologize someone by saying, yes, I am sorry for what I did.
But I'm sorry. Kama nilikukosea nisamee. Nisamee.
Sasa my son, eh? Sasa mbona
Nini mbaya? Nini mbaya?
Ameanguka.
Nini imefanyika?
Unaona bibi yako ananichukua ananirusha chini.
Si mimi.
Surely my son.
Si mimi.